Tofauti. Ya, kwa kuokoa muda tutaenda kusoma kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 24 mpaka 26. Nitasoma kwa kuokoa muda. Biblia inasema, ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa wanatembea katikati ya moto. Sikiliza nikwambie, kuna mambo ambayo wewe huwezi kuyaona, lakini wale wanaowaza mabaya juu yako wataona mtu wanne, kwa sababu Bwana kuna namna yako ya tofauti. Usikate tamaa kwenye maisha, usivunjike moyo. Una namna yako ya tofauti ambayo hakuna mtu mwingine mwenye namna kama hiyo. Sikiliza, wakati Nebukadneza amewatupa vijana hawa watatu, yeye anapoanza kutazama moto anaona mtu mwingine wanne. Sikiliza, kwenye macho ya kawaida unaweza kuwa unatembea unajiona huko mwenyewe, lakini nikwambie kuna jeshi la malaika limekuzunguka, kuna malaika wa Bwana wamekufunika. Hebu sikiliza, ukisoma habari za Elisha na Gehazi, inafika wakati Gehazi amechungulia nje, anaona jeshi la Washami, anarudi anamwambia Elisha, itakuwaje? Elisha anamwambia ee Bwana, mfungue macho mtu huyu aone. Alipofunguliwa macho akaona kuna jeshi kubwa limewazunguka kuliko la adui zao. Usikate tamaa, Mungu amekuwekea namna yako ya tofauti zaidi ya watu wengine. Ukisoma kitabu cha Warumi, Biblia inasema tuseme nini basi? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Usikate tamaa. Bwana amekuwekea uwezo wa tofauti. Wewe ni mtu wa tofauti, usiogope, usiogope. Hata kama wengine wanakata tamaa, wewe simama uendelee. Mahali ambapo wengine wanazama, wewe simama utembee. Mahali ambapo wengine wanatembea, wewe mwambie Bwana akupe mabawa ya kupaa. Bwana awabariki sana. Amen.